Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.
Dar es Salaam imewaka moto wa siasa. Viongozi wakuu wa CHADEMA wamekutana kwa dharura katika kikao kizito cha kamati kuu kinachoendelea kwa siku 2 mfululizo kuanzia Aprili 28 hadi 29, 2026, na kila kitu kinaashiria kuna jambo kubwa linapikwa. Kikao hicho kinachofanyika makao makuu ya chama Mikocheni kinaongozwa na makamu mwenyekiti wa taifa John Heche, huku ajenda zake zikibebwa kwa uzito wa hali ya juu kabisa. Ndani ya kikao hiki viongozi wanajadili mustakabali wa chama, hali halisi ya siasa nchini, pamoja na mikakati mipya itakayoweza kubadili upepo wa kisiasa Tanzania. Taarifa rasmi iliyotolewa Aprili 27 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Brenda Rupia imeweka wazi kuwa mambo mazito yako mezani, kuanzia ripoti ya utendaji wa chama, hali ya mali zake, masuala nyeti ya Zanzibar, hadi mpango kazi na bajeti ijayo. Lakini swali kubwa linalowatesa wengi ni hili: ni maamuzi gani yanakuja? Je, kuna mabadiliko makubwa ya uongozi? Je, mikakati mipya ya kisiasa itaibuliwa au kuna hatua kali zitakazotikisa taifa? Wanachama, wachambuzi na wapenda siasa kote nchini wameelekeza macho yao Dar es Salaam, wakisubiri kwa hamu kubwa matokeo ya kikao hiki ambacho kinaweza kubadili kabisa ramani ya siasa za Tanzania. Usiondoke, hiki ni kikao ambacho kinaweza kuandika historia mpya.
Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.